Ni mdogo. Na kama mtaji ni mdogo usikushughulishe haba na haba. Sasa tatizo linalotushughulisha ni uharaka. Mtu anataka apate kingi kwa haraka. Tumeelewana? Pointi nyingine, kuna jingine, andika jingine. Wanaona muda wa kufanya kazi ya ujasiriamali haufidii nini? Kipato. Haufidii nini jamani? Kipato. Anaona amekaa muda mwingi sana lakini hapati faida. Haufidii kipato. Kipato kinaingia lakini ni kidogo kwa kulinganisha na muda aliyokaa, anapolinganisha wenziwe waliofanya nini? Walioajiriwa tayari. Lakini anasahau kwamba hapo alipo hana cheti ili aende aajiriwe kama walivyoajiriwa wale. Jengine asahau kwamba kuna watu waliosoma wenye elimu kuliko ya kwake, ajira hawana. Jengine asahau kwamba Bakhresa alikuwa ni muuza nini? Tungule. Kwenye encyclopedia kabisa nilipigwa na butwa. Nilipigwa na butwa. Tena encyclopedia nini mnajua? Ya Umoja wa Mataifa. Ndio nilikumkuta wamemweka Bakhresa. Wanasema ni mtu si wa kawaida. Haya. Weka kichwa cha habari. Wallahi nisikudanganye, mwenzetu ameipoteza fursa. Hilo nakuelezeni wazi. Sababu mimi niliwahi kukaa na watu kama nyie, nikawaona walivyoenda kujishughulisha wakabadilika. Ndio maana nikasema amejikosesha fursa. Sababu siku atohitaji tena hii fursa, itabidi aende kwenye vituo atalipia. Pesa anazo. Kituoni hawakuambii, kila jambo wanakuambia ni kwa pesa. Kuuliza swali ni kwa pesa, sijui nini kwa pesa, ili ujibiwe. Andika pointi nyingine, kichwa cha habari haya: mjadala wa wadau wa uchumi. Mjadala wa wadau wa uchumi kuhusu nani ni mjasiriamali. Kidogo. Mjadala wa wanauchumi kuhusu ujasiriamali ndio kichwa cha habari, eh? Tumeelewana? Pointi ya kwanza, andika chini ya kichwa cha habari, sio pointi. Andika chini ya kichwa cha habari. Imetokeza wadau wa uchumi duniani. Imetokeza wadau wa uchumi duniani kutofautiana tofauti kubwa sana.
Rejea.
Imetokeza wadau wa uchumi duniani kutofautiana tofauti iliyokubwa sana kuhusu yafuatayo. Nukta mbili. Kuhusu yafuatayo. Nukta mbili. Imetokeza wadau wa uchumi kutofautiana tofauti iliyokubwa sana kuhusu yafuatayo. Tumeelewana? Umeweka nukta mbili.
La kwanza, nini ujasiriamali?
Huko pembeni hapo kati.
Nukta mbili tunafanyaje? Tunafanyaje nukta mbili?
Mwanzo mwanzo.
Tunaweka nukta mbili pahala husika, halafu tunateremka chini. Umemalizia wewe?
Ni hapo.
Tupo pamoja jamani. Nini ujasiriamali hasa?
Ya kwanza hiyo.
Hiyo ni mara tatu naitaja, kumbe hujaandika. Nini ujasiriamali? Tumeelewana? Ya pili, nani mjasiriamali? Ya tatu, nini shughuli hasa ya wajasiri amali?
Watatu nani?
Kuanzia wewe. Ya kwanza nini?
Nini ujasiriamali?
Aha. Ya pili?
Ujasiriamali, ujasiriamali.
Nani mjasiriamali?
Ya tatu?
Nini shughuli ya mjasiriamali? Hasa mjasiriamali.
Ya tatu, nini shughuli ya mjasiriamali? Jamani, kila mwisho kuna question mark. Tumeelewana? Nini fikra yako kuhusu mjadala? Ndani ya dakika mbili elezea fikra yako kuhusu mjadala, kuhusu hizo pointi tatu. Na wewe si mdau au vipi? Na wewe toa fikra yako. Yawezekana fikra yako ikawa ni bora kuliko ya wadau wenyewe. Vipi? Kwamba aje
Alete picha.
Tipex jamani, tujitahidi isiwe moja. Tujitahidi isiwe moja Tipex. Ehe, jamani changamkeni. Nimekueleza ndani ya dakika mbili, toa mchango wako, sababu tukimsikiliza hapa mtu mmoja jawabu la wa kwanza watu wote itakuwa ndio hilo hilo. Sasa tunacheza, si ni wachache, kila mmoja jaribu kutoa mchango wake. Andika ndani ya dakika mbili. Hatutaki kumsikiliza mtu mmoja mmoja, sababu jawabu la mtu wa kwanza watu wote wanaathirika nalo.
Mtu achague pointi yote katika hayo matatu.
Na uzungumzie kwa ibara moja kuhusu haya matatu. Si mnajua ibara ni nini? Mimi imani yangu kwamba wanaofeli sio kwamba wote ni mazezeta. Wengi wanafeli sababu umuhimu hawakuhimizwa. Mimi mwenyewe najichukulia mfano. Si nimekuelezea nimekaa miaka 6. Sio kwamba nilikuwa bwege hapana. Chaji nilikuwa ninayo. Tena chaji nzuri. Na hivyo hivyo ndugu zetu wanaleta ma division 4, ma F kibao, sio kwamba ni mazezeta, hapana. Hima hawana, hawajui wanachokifanya. Tumekaa na wengi walioharibu hiyo mitihani yao. Unaona ni wachangamfu darasani. Ni kwamba sasa hivi wameelewa umuhimu. Kwa hiyo hapa tunajaribu kukuzoesha, pengine kutokana na michango yako madarasani yaweza ikatokeza ukaamua tena kwenda kununua mtihani mara ya pili ukafanya.
Mpaka hapo jamani, jitahidini. Mpaka hapo. Tubadilishane karatasi. Tutizame fika. Magoma eh? Nyie mnapenda sana migomo nyie. Msiwe hivyo. Badilishane karatasi jamani. Badilishane karatasi. Tokea muda huo nilikuambia niandikeni, usubiri. Hapo hapo unafanya kabisa kazi.
Sina mwenzangu. Sina mwenzangu.
Naam. Badilisha. Badilisha hii ya huyu mpe yule.
Sasa mie
Eh? Wewe mpatie huyu. Ya kwako ipo wapi?
sina mwenyewe.
Na ya huyu?
Ndio anayo yeye, itakuwa nasoma
Mpe huyu, mpe ya kwake. Tena nini?
ya huyu.
Eh. Amesemaje?
Mjasiriamali ni yule anayefanya jambo kwa malengo fulani, kwa mfano ni kujikwamua kimaisha,
Hapa chini.
kujitengenezea maisha yake ya baadaye.
Hapa chini.
Kuna nini tena jamani?
Haya, sawa.
Aha. Na.
Mjasiriamali ni mtu yeyote atakayeamua kufanya jambo lolote kihalali kwa lengo la kujikwamua kimaisha, lakini afanye utafiti wa kishule juu ya jambo analolifanya.
Mhm.
Mjasiriamali ni kufanya jambo lolote kwa lengo la kujikwamua bila kuhofia hasara, lakini lazima kufanya utafiti wa kishule kwa lile atakalolifanya.
Mhm.
Shughuli hasa ya ujasiriamali ni kujikwamua kimaisha na kuendeleza mafunzo ya ujasiriamali ili watu wale au walengwa wapate mafunzo. Sijui mpaka wapi.
Leta nisome mwenyewe. Nasoma mwenyewe mwalimu.
Haya, soma basi.
Bora asome mwenyewe.
Shughuli hasa ya mjasiriamali ni kujikwamua kimaisha na kuendeleza mafunzo ya ujasiriamali ili watu au walengwa wapate mafunzo hayo kwa ajili ya kuendeleza kiwango cha uchumi na kutatua matatizo yanayowakabili.
Umesemaje? Msikilize vizuri.
Shughuli hasa ya ujasiriamali ni kujikwamua kimaisha na kuendeleza mafunzo ya ujasiriamali ili watu au walengwa wapate mafunzo hayo kwa ajili ya kuendeleza kiwango cha uchumi na kutatua matatizo yanayowakabili.
Amesema ni kujikwamua na kuwaendeleza watu. Sasa mtu atajikwamua vipi na huko waendeleza watu? Binafsi yenu tunakusomesheni bure. Si mnaona tumtwakana nyinyi hapa? Hakuna hata shilingi moja tunafoni. Tunaoingiza sie. Wala hatuitarajii mkiondoka, wala hatuitarajii kwa mtu. Tuko pamoja. Sasa kwa mujibu ulivyozungumza, mbona naona kama ni tofauti? Sababu mjue hivyo kwamba tupo hapa, hakuna mtu nyuma yetu kwamba atatupatia pesa, hapana. Bali sisi kwa gharama hasa tunatoa gharama sie. Sasa unatarajia tunajikwamua vipi? Si mnaona hili dude mlivyokuja lilikuwa lipo? Alipo, limekuja. Usije ukafikiri limetoka jana. Mnaona haya madude haya alikuwa yapo ni ya kusomeshea ili uelewe elimu ya uendeshaji haraka. Tumeelewana? Lazima usomeshewe vikadi. Tuko pamoja?
Hivyo vikadi hivyo gharama zake hizo 250,000. Ulivyozungumza hapo, tueleze kwa undani. Hebu tena soma, tutaenda kituo kituo.
Nini shughuli hasa ya wajasiriamali?
Sikilize. Kuna nini jamani? Tukinayo ni moja, tunahusika sote. Tena mjue kwamba hiyo ndio imenivuta kuliko zote, kwa hiyo usishughulikie jambo jingine. Changamka.
Shughuli hasa ya wajasiriamali ni kujikwamua kimaisha
Tumeelewana, nasema ni kujikwamua. Imeshaeleweka kwamba mtu anajikwamua, ina maana anaenda kutengeneza nini? Pesa. Tumeelewana jamani? Endelea.
na kuendeleza mafunzo ya ujasiriamali
Hapo anasema na kuendeleza mafunzo ya nini? Ya ujasiriamali au ya wajasiriamali?
ya ujasiriamali
Ya ujasiriamali. Sasa unaposema kuendeleza mafunzo, wakusudia kwamba yeye ajifundisha au yeye afunza,
na kuendeleza, yani kuwafunza wengine
kuwafunza wengine. Tumeelewana? Ehe.
ili watu au walengwa wapate mafunzo hayo.
Tunaona walengwa wapate mafunzo hayo. Ndio nikasema ukitizama hapo mwanzo ulisema ajikwamue. Sasa anapokwenda kuendeleza watu, tunaelewana, atajikwamua vipi wakati ya waendeleza watu? Paelezee vizuri. Sababu tizama mfano hapa kwetu
Yani tayari hapa itakuwa akishajikwamua kifupi,
kivipi
yani shughuli hasa anakusudia atakuwa tayari kishajikwamua na yeye ana wakwamua wenzake, yani anapata mafunzo kutoka kwake.
wanapata mafunzo kutoka kwake. Ndiyo hapa nataka kukuonesha kwamba usishangae. Nilikuelezeni bara ujasiriamali unatangazwa. Tumeelewana? Wiki nzima au wiki mbili tutakuwa na ujasiri amali kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Kiingilio. Tumeelewana jamani? Sio 5,000 hasa. Ngoja nikuonesheni hapa. Nimeiona hapo ya 25,000 kwa siku. Subhanallah. 25,000 kwa siku. Kuna nyingine 10, nategemea na mkufunzi. Takuonesheni sasa hivi insha Allah.
Ndio
Yaani mjue kwamba hii ulioileta ndio iliyosababisha hawa wadau wachuane. Sababu kwa mjibu tulivyokuwa tunazungumza huko tutokako, ukifuatilia vizuri, mkufunzi hatukumuweka katika wa jasiri amali. Njoo upite huko. Yaani sisi katika tuliokuwa tukiyasoma hatukumuweka mjasiriamali. Si unatoka nje? Ha?
ona tena sasa, nataka nione
Ah, unataka utizame? Ah, okay, sawa. Sikujua.
au kwa kule.
Njoo kwa hapa. Jamani, hizi shughuli za ujasiriamali ni ngumu kuzielewa. Si unaona jamaa ameamua kufanya kunyanyuka.
Na tatizo hatujafanya, hatujalitatua. Hivyo ndio utasema unaona? Eh? Unaona? Kwa kulazimisha. Umeelewa jamani? Aona kwa kulazimisha. Kidogo.
Nilijua ndio sasa changamoto, ndio maana nilikuambia kimakusudi.
Jamani, mtaniwa radhi kidogo. Hii ndio ambayo tutatumia kila mmoja. Kila mmoja atakaa nafasi sehemu yake alikokaa na akaona kila kitu. Tumeelewana? Hii ndio ambayo ilikuwa Sudani. Tuko pamoja. Hii ndio ilikuwa Sudani. Lakini tatizo sasa kuna waya. Zipo hapa, mzitizame za ujasiriamali hii. Bisakina, waona vizuri hapa shilingi ngapi? Unaona hapa amesema nini? Soma kwa nguvu.
Semina
Umeelewa? Na semina ya ndoa ni ujasiriamali katika nini? Ndoa. Endelee.
Kiingilio ni shilingi 25,000 tu kwa wanawake,
Unaona elfu ngapi?
25.
Kwa siku. Ili aende apate nini? Kuiboresha ndoa yake.
Ndoa yake
Hapo ni Dar es Salaam. Siku hii moja.
moja.
Na panafurika. Ukichelewa kuna nafasi. Umemwona huyu bibi nilikwambia? Umemwona huyu bibi kwa miaka mingapi?
60.
90.
90.
Si, kwani muone hapa?
90.
Unaona mna wajukuu 9, wajukuu 6 wa kwake. Unaona hii hapa nyingine hii. Ameandika nini hapa?
Okoa moyo, afya yako kipaumbele chako.
Ehe. Ehe, shilingi ngapi?
3,000.
Soma hapa.
3,000.
3,000. Tumeelewana. Ilikuwa ni Oktoba mwezi uliopita. Ni ujasiriamali kuhusu nini? Afya.
Afya.
Anaenda kuzungumzia moyo. Kuingia humo utoe 3,000. Huyu amekuwa ni mlaini sana. Tizama baina ya 25 na ngapi? Na 3,000. Halafu tena masuala ya afya. Tumeelewana? Huyu ameamua kujitolea. Alichokifanya hapa huyu na hisi haraka haraka, alitaka tu washiriki wa kodi holi. Mmenipata? Mtu aweza kawa na elimu anataka kuitoa bure, lakini akawa ana tatizo nini?
Fedha.
Ya vitendea kazi. Akitaka kwenda kwenye TV watamuomba pesa, hana ukumbi. Tumeelewana? Akaenda akauliza ukumbi shilingi ngapi, wakamweleza kwamba huu ukumbi na maana watu karibu 40 wakiingia wamepata gharama za nini? Za ukumbi. Kwa hiyo anakisia. Kwa hiyo watu wakalipia ukumbi, yeye akafanya.
Akatoa elimu.
Tumeelewana? Msione hivyo. Ndio hicho ulichokizungumza. Ukasema nini? Nikuje tena?
Ni kujiendeleza kimafunzo
Unaona? Kujiendeleza yeye mwenyewe kimafunzo kwa lengo la kujikomboa. Ehe.
na lengo apate mafunzo hayo
Anza mwanzo.
ni kujikwamua kimaisha na
Yeye anajikwamua kimaisha. Tumeelewana? Halafu akaendeleza mafunzo.
kuendeleza mafunzo.
Tumeelewana? Hapa kwenye mafunzo akikaa na wale anaowafunza ni ule muda ambao wenzio wanaingiza nini pesa. Tumeelewana jamani? Sasa badala ya yeye kwenda kutafuta pesa na hawa wakakosa wa kuwafundisha, tumeelewana, ndio anaamua kuwaomba nini? Pesa. Sababu bila shaka yeye kula lazima afanye nini? Ale. Hivyo atasomesha bila kula?
Kwa hiyo akiondoka kwenda kutafuta pesa, ina maana hawa hawana wa kufanya nini? Kwa kuwafunza. Tumeelewana? Hayo ndio yanasababisha mtu atoze nini? Pesa. Na hali ya kuwa asingekuwa na lengo la nini? La kutoza pesa. Tumeelewana jamani? Haya, wauzu kaka. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka kukuonesha ugumu na shida ya ujasiri amali. Sisi tunachokifanya, na ndio maana tukakuelezeni, inabidi tukae na nyinyi. Nyinyi shughuli itakuwa ni yenu, kila kitu ni chenu, lakini tukae na nyinyi muwe chini yetu, ili nyinyi ndio mtakuwa ni chanzo na chachu ya kuwahimiza wengine. Haya tumeyafanya ajili ya kuwa wanakuwa wanatutoa makosa. Oh, watu wanadai Manswar Sunna, wanatuita Manswar Sunna, kuona umevaa hivi suruali fupi ndefu ndevu nini, tunaelewana. Ukipita njiani masalafi Ansar Sunna sijui nani, tumeelewana. Wanakuwa wanasema tunarejesha watu nyuma, hawataki maendeleo, sijui nini na nini, si tumeelewana? Ndio maana sisi tunafanya haya. Kama kuna mtu yeye amejinasibisha na mtume akawa hataki maendeleo, sio kwamba dini ndio imemwambia sifanye, ni kasoro zake binafsi, lakini dini haimzuii mtu kukaa kuwa na maendeleo. Kama nyie nimekaa nao walifeli mtihani, tumeelewana? Kama nyie nimekaa nao walifeli mtihani, nikakaa nao nikawapika wakafanya mitihani ya Sudani, tupo pamoja, wapo university leo. Hatumuombe mtu hata hii shilingi moja. Kwa hiyo tunataka hizi shughuli zikue. Nikifa leo.